Zaidi ya shilingi milioni 65 zimepatikana kwenye harambee iliyoendeshwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC la kuichangia timu ya taifa ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys itakayoshiriki michuano ya Afrika kwa vijana huko Gabon. Waziri mwenye dhamana ya michezo, utamaduni, sanaa, waziri mwenye dhamana ya habari, michezo, utamaduni na sanaa Dr. Harrison Mwakyembe aliyekuwa mgeni rasmi kwenye harambee hiyo ameipongeza TBC kwa kuandaa harambee hiyo, huku mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Rioba na mtendaji mkuu wa mfuko wa maendeleo wa TFF Derek Murusuri wamefurahishwa na moyo wa Tanzania kujitoa kuiunga mkono timu hiyo ya Serengeti Boys.
Nilipongeza sana shirika letu la utangazaji la Tanzania kwa kuamua kuandaa zoezi hili leo hii kuweza kuhamasisha Watanzania kwa njia ya simu na mawasiliano yetu ya kisasa. Unajua lengo linaeleweka, tunataka sana tena sana tuhakikishe timu yetu ya Serengeti ambayo imeonyesha mafanikio makubwa.
Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania. Watanzania ni watu wema sana, ni watu wenye upendo sana, wenye uzalendo. Kusema kweli wametoa mchango mkubwa sana. Wewe fikiria jioni hii tu tumekaa hapa tunazungumza, tunapiga simu, watu wanachanga, wameshachanga milioni 60 na kitu. Kwa hiyo kwa hakika ni kwamba tutarajie Watanzania wengi zaidi watachanga.
Timu zote ambazo zitashiriki katika U17 kule Gabon, timu ya Tanzania itaenda ikiwa imeandaliwa vizuri sana, na hii itatufundisha sisi wa Tanzania kwamba kumbe tunaweza.
Michuano ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 itaanza tarehe 14 mwezi Mei, na TBC inazidi kuwahimiza Watanzania kuendelea kuichangia timu hiyo, kwani bado fedha zinahitajika. Kutoa ni moyo na sio tajiri, hivyo tuichangie Serengeti Boys.